Mambo.
Poa mzima. Kwani uko mwenyewe?
Wewe acha uoga wewe.
Mimi mwenyewe naogopa. Yaani sijampigia hata simu, sijaongea naye, kwa sielewi. Unajua unanileta tu kwenye mazingira ambayo
Mimi ndo mtawa hapa, mimi ndo nimekuleta. Wewe sio na wasiwasi, karibu ndani mtoto.
lazima niogope. Niogope.
Mbona uko mbali sana? Eh? Sophie, naomba nisaidie glasi mbili za maji tafadhali. Eh. Sofia.
Kumbe yuko ndani.
Wewe nisikilize mimi.
Hivi hivi unajua unajiamini sana.
Wewe nisikilize. Nisikilize, sio kujiamini. Huyu mtoto mdogo atafanya nini? Yaani mimi ndo mimi niishi kumuogopa.
Mimi wewe simuogopi kwa sababu tayari shazoea namkuta hapa. Shida ni hatasema.
Basi mama, nisikilize.
Mhm.
Mimi ndo nakwambia. Mimi si ndo baba mjengo.
Eh.
Mimi si ndo baba mjengo.
Mhm.
Ndo kama hivyo nilivyokuwa nakwambia. Washikaji wote tu yani, asante asante.
Ah, niko jikoni.
Sawa. Tuna maongezi kidogo.
Ah,
Haya. Unajua wewe, mimi nakwambia siku zote.
Mhm, tuendelee.
Wewe ni mtoto mzuri sana. Na hilo unalifahamu. Ndio maana mpaka mimi naamua kukuchagua wewe zaidi yake. Means wewe
Ni kweli, lakini sasa sio hapa, siku nyingine usifanye hivyo.
hapa mimi kwangu mama.
Vimba hivi.
Hapa mimi mtaani kwangu hapa. Umeona? Kwa hiyo yani majirani wote wanafahamu kwamba jinsi tunavyoishi na mke wangu ni tunaishi maisha ambayo mbona mwandafia sana.
No, okay, ni sawa tu.
Yaani huyu siamini. Baby, sikiza nikwambie kitu kimoja. Ujue wewe wasiwasi wako unakuwa nao, mimi sielewi unaogopa nini? Kwa sababu hiki chumba mama nakwambia ni chumba cha wageni. Hata mama mjengo akitimba hapa ndani hawezi kukuona, you'll be safe. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hapo ndani wewe jiachie, ndio maana mimi nimekuleta hapa.
Dada, hamna tatizo. Uko sehemu nzuri tunaweza tukaongea. Ni hivi. Samahani dada, amekuja yule rafiki yako yule uliokuwa naye jana asubuhi. Amekuja na shemeji, lakini kwa mazingira ambayo ninayaona hapa sio mazuri. Unajua nakupenda dada. Amekuja na shemeji, lakini kwa mazingira ambayo nawaona nayo sio mazingira ambayo nisema labda mtu na rafiki yake kama vile wana mapenzi.
Yes baby. Niko nyumbani, niko nyumbani mama. Eh? Oh. Wewe bwana uko wapi? Ah, uko kazini. Okay, basi hamna shida mama. Nilikuwa na ombi moja tu. Make sure basi ukirudi nyumbani, niletee basi hata zawadi jamani. Yeah, tafurahi. Yeah, I love you. Take care. Okay.
Ndio maneno yote hayo.
Ah, ukutaka kumwambia
Sio hivyo bana, hiyo. Okay, anarudi saa ngapi?
usiku. Afu tuache kumzungumzia.
Usiku ya saa ngapi? Alafu yaani
Wewe kuwa huru. Mimi nishakwambia kila kitu nimekiweka sawa.
angekuwa nje.
Sophia,
Na dada.
naomba ujue mipaka yako, kwa sababu nakuonyesha upendo kupitiliza, kwa sababu nakupa uhuru, haimaanishi uniingilie. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Sitaki uongee chochote kuhusu mimi na Kelvin. Umenielewa?
Nimekuelewa dada.
Mimi si ndo nilikuleta hapa? Fanya kile ambacho mimi nakuagiza.
Sawa.
Iwe mwanzo na mwisho kuongelea chochote kinachomhusu Kelvin, kwa sababu hiyo sio sehemu yako.
Nimekuelewa dada, naomba unisamehe. Naomba unisamehe, sitarudia tena.
Umaanishe ukisema sitaongea tena. Oh. Babe, unaweza kwenda?
Aya, unahitaji chochote dada?
Hapana, nenda tu. Nilikumisi.
Kweli? Alafu cha zawadi baby. Mbona nakuona kama sioni?
Unajua nimetoka kazini nikarudi moja kwa moja nyumbani, na leo nilikuwa nimechoka, ila sio kwamba nimesahau zawadi yako. Nakumbuka na inaweza ikaja kubwa zaidi hata ya vile ulivyokuwa unatarajia.
Wow. Nitafurahi sana mke wangu.
Najua utafurahi zaidi.
Kiukweli katika haya maisha ambayo tunaishi sisi hapa ndani, nahisi ni kipindi ambacho mimi nimekula raha, nimeishi maisha mazuri, nimefurahi. Hakuna kipindi kama hiki.
Kwa sababu wewe pia unanifanya niishi kwa furaha, so
Nakupenda sana.
nakupenda.
Sophie, unajua una kitu sana.
Kitu gani hicho tena?
Sophie, usiwe kama mtoto bwana. Yaani kwamba haunielewi ninachokimaanisha.
Ah, sijaelewa. Inabidi uniambie.
Kiuno chako mama kimenivuruga, yaani nimeingia hapa ndani huwezi amini. Kiuno chako kimenichanganya sana. Una kiuno kizuri.
Kama cha Keti.
Unasemaje?
Kama cha Keti tu.
Keti gani? Habari za Keti hapa zinaingia. Hivi wewe umekuja hapa kufanya nini?
Nimekuja kufanya kazi chef.
Huo mdomo wako nisikie Sali amefahamu chochote. Narudia tena, Sophie, nitakupoteza.
Asante babe.
Unajua hivi karibuni umekuwa busy sana na biashara zako na kuonea huruma sana. Naona ni kazi, always kazi kazi, lakini sasa hakuna namna. Najua mke wangu wewe ni fighter sana. Nakupongeza sana kwa hilo.
Hela zipo tu. Lakini unajua mimi wanamwambia sana. Yaani uko busy busy busy. Yaani ndio maana matajiri.
Jamani, sio tukipata muda wa kupumzika tunapumzika kama hivi.
Yaani au hamtaki ziishe sasa mnaambia yaani unakuwa busy sana.
Kwani wewe umemalizanaje na wateja wako? Au wewe unamalizana nao wewe?
Lakini wewe imezidi. Wewe yaani mpaka huu muda tumepata kutulia hivi.
Kitu bana. Sema mimi kitu pekee nataka, natamani ujifunze zaidi biashara.
Unajua mimi na wewe ni tofauti. Wewe ni mchapakazi haswa. Mimi napenda hela lakini shida ni mvivu.
Sasa itakuwa hivyo ukipenda hela.
Ila hapo ningezungumza kitu kimoja.
Mimi bana kuna
Unajua mi napenda sana urafiki wenu. Yaani na hii point ambayo mmeizungumza hapa, unataka sijui umpe wateja na nini. Yaani hamna kitu kizuri kama kuwa marafiki ambao ni supportive. Kwa kama unamsupport rafiki yako ni jambo zuri.
Nafurahi kuwa naye.
Mbona mna hapo mjapenda?
Kwa nini?
Guys, hamna. Yaani
Tunakunywa.
Kwani babe una ratiba?
nakunywa mimi mpaka inakaribia kuisha.
Tunakunywa pole pole.
Kwani una ratiba ya kutoka?
Tena wewe mpenzi wangu ndio unywi kabisa yani.
Hii ina kilevi sana eh? Ina kilevi sana.
Jamani, si kawaida tu tunakunywaga.
Nakunywa wine lakini inaonekana kali.
Rafiki yako sio mnywaji.
Sio vinywaji. Naona tu ni kali, sijui.
Anaonekana sio mnywaji rafiki yako.
Labda amechoka. Tunakunywaga sana.
Naona joto kali.
Joto.
Mtu alete maji.
Joto tena. Na AC iko.
We Kate. Mbona kama una wewe?
Tumbo. Yaani tumbo kivipi?
Sophia!
Sophie! Hem njoo.
Naomba maji, naomba niletee maji. Pumzika hapa babe.
Huyu Sofia kuna kitu.
Kwa nini unasema hivyo babe?
Tumbo inakata.
Hebu mama mpe maji. Mimi ngoja.
Sasa mbona kama una
Yani mara moja tu nakuja. Nataka niangalie.
Kelvin. Babe, seriously?
Yani mara moja nakuja mama. Nakuja.
Na nini?
Kelvin, Kate, Sophia, hebu lete maziwa labda. Sophia, lete maziwa.
Simu yangu. Simu yangu na.
Kate, hebu relax basi kwanza. Kate, kwani unajisikiaje babe? Mbona imekuwa ghafla? Simu yake, simu yangu, hebu. Kate.
Tu nani?
Kate.
Dada, tumeisha hospitali hata nani huyu?
Kwa nini unasema hivyo? Mbona ilikuwa ni ghafla yani?
Sawa, tumpeleke hospitali dada, sasa huko itajulikana. Utapata matatizo makubwa dada, tunaogopa.
Kate, jaribu unywe maziwa kidogo. Kwa nini unasema hivyo Kate? Unajisikiaje?
Sophia, asante sana mdogo wangu. Yaani sina cha kukulipa mama. Najaribu tu kuwaza kama usingekuwepo wewe wakati ule, ina maana mimi pengine ningekuwa nimedhalilika. Kuna hii ni zawadi kidogo kujaribu kuonyesha kwamba nathamini,
Asante sana dada.
na zawadi nyingine yoyote utakayotaka wewe nitajaribu kadri ya uwezo wangu.
Asante, asante dada. Wewe ni dada yangu, ni dada mwema kwangu. Ni dada ambaye unaishi vizuri na mimi. Kwa hiyo sikusita kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kikakukinga wewe juu ya kupata madhara. Nashukuru kwa zawadi hii, lakini pia naomba uniruhusu niende nyumbani hata wiki moja kwa ajili ya kwenda kuwasalimia wazazi na kuwapelekea hiki ambacho nimebarikiwa.
Sawa, utaniambia unataka kwenda lini na utaniambia gharama za usafiri.
Asante.
Nakupenda sana Sophia.
Nakupenda